Feel uncomfortable, yani siko sawa, naona kama huku chini kwangu kunawasha, kuna kitu kama hiyo. So ikabidi mama amwambie huyu baba atoke kwenye ile room, na akamchukua mtoto wake akampanua kumwangalia kule chini kuna nini. Sasa ile yampanua mwangalia hivi, mama alishika kichwa hivi na kuanza kutoa machozi immediately, kwa sababu mama mwenyewe anasema it was a, yani ni kitu ambacho hakutarajia, ule unafasi ama ule uwazi ambao alipatana nao kule chini wa mtoto wake. So have you guys heard of this story of this young lady who is aged 7 years old, ambaye alibakwa na wanaume ama alibakwa na kuharibiwa uchi wake wa mbele kabisa? Je, sijui kama mshaipata ino video ama ino storia ya huyu mtoto wa kike ambaye ako na miaka takriban 7, msichana wa miaka 7 ambaye alibakwa na hajulikani alibakwa na watu wangapi, lakini kulingana na vile ule uchi wake wa mbele ambavyo uliharibiwa, inaonekana ni kama alibakwa na mtu ambaye ni mtu mkubwa ama alibakwa na watu zaidi ya mmoja. Na hiyo story iliweza kutokea ndani ya South Africa. As much as we tunaongea sasa hii imemaliza siku 4, watu wako barabarani wakitafuta haki za huyu mtoto. Jina lake linatatashua kiasi, anaitwa Ng'ang'e wenyewe wanavyoliita. Kikweli pia mimi mwenyewe Chwechwe, something like that. So nataka nikuelezee full story how it happened na kitu gani mpaka sasa hii kinaweza kuendelea kule South Africa kutokana na vile situation ambavyo inaendelea kwa sasa. So this is what happened. Huyu mtoto wa kike alichukuliwa na school bus kupelekwa zake shule kama kawaida yake kila siku, ambavyo ilikuwa kama dawa, yani ile each and every time alikuwa anapelekwa shule na basi. Sasa ile siku maalum asubuhi yake alipelekwa vizuri na basi, na ule wakati ambapo yafaa arudi, alipokuwa ameshikana na wenzake wanaenda zao kwenye bus station hiyo, wakachukua basi waende zao, mmoja wa caretaker wa ile shule aliweza kumwita huyu msichana na kumwambia kwamba arudi kiasi ili aweze kufagia a certain classroom hapo. Yani it's like ameambiwa njoo ufagie kiasi kwa sababu basi haijafika pale mahali. Kile kisichana maskini kikaweza kurudi kwa sababu anamjua yule ni school caretaker pale, ambaye ni mtu ambaye anashughulikia watoto ama anashughulikia usafi pale shule, so hakuwa na big issue na ni mtoto mdogo in a way that hakufikiria kama kuna kitu chochote. Msichana kiukweli akaachana na masuala ya kwenda kwenye basi kule, akarudi na kuingia kwenye ile darasa ambapo alikuwa ameambiwa afagie. Na kulingana na msichana mwenyewe, hicho ndio kipindi cha mwisho ambacho kwenye fikra zake alikuwa yakumbuka. In a way that inamaanisha kwamba alipoingia kwenye lile darasa ambalo alikuwa ameambiwa afagie, ndipo pale ambapo alikuwa kama poisoned, yani kuwekewa ile sumu ya harufu in a way that itamfanya alale usingizi na asijue kabisa yuko wapi. So alipoingia pale kwenye ile darasa alijipata conscience yake imepotea tu, yani alipata fahamu zake zimepotea na hakujua kitu gani ambacho kiliendelea baada ya kwamba ameingia kwenye ile darasa. Na ilipofika after kama 2 hours, yule aliamka, yani alishtuka kutoka kwenye usingizi, na yule caretaker akamchukua akampeleka kwenye basi, akamwambia sasa basi limekuja, amka nikupeleke kwenye bus station yako. So akamchukua akampeleka kwenye basi, na msichana hakujua chochote kiukweli. Hiyo time alikuwa anajiona yuko sawa tu, yuko fit, hana shida yote. So alipofika kwa nyumbani kwao, alipochukuliwa na basi mpaka nyumbani kwao, msichana alichukuliwa na babake mzazi na kumweka ndani ya nyumba, of which by that time mamake mzazi hakuwa kwenye ile nyumba, na msichana akaingia kwenye bedroom yake kwa sababu alikuwa ametengewa kiji bedroom chake. Msichana alipokuwa pale ndani ya bedroom, after some few minutes, yani haivuki dakika 10, msichana anatoka anaenda washroom. Haivuki dakika 10, msichana anatoka anaenda washroom. So kulikuwa na zile skendo la kwamba walikuwa wameshtuka, mbona Cwecwe amerudi kuchelewa kutoka shule, of which sio kawaida yake. Mamake alipofika akaona ile movement kwamba mbona mtoto wangu leo anaenda chooni kila time, yani kila time anaenda chooni, kila time anaenda chooni, alafu anakaa hayuko comfortable vile, alafu she doesn't want to speak it out what is wrong with her. So ikabidi huyu msichana na huyu mama na mzazi wake ambaye babake wakaanza kujiuliza, kwani Ng'ang'a na nini leo, kitu gani kinaendelea? So they are like, acha tumfuate kwa room yake tumuulize kitu gani ambacho ako nacho, kwa sababu she's not happy. Ukiangalia sura yake haina tabasamu, alafu ukiangalia vile vitu ambavyo tumezoea ambavyo anavifanya hapa nyumbani sio yule Ng'ang'a ambaye tunamjua huyu. So ikabidi wamfuate ndani na kumketisha na kumuuliza, our daughter, what's happening? Ni nini mbaya? Mbona umerudi kuchelewa kutoka shule? Alipoulizwa mbona umerudi kuchelewa kutoka shule, msichana alijibu tu wazazi wake akamwambia, I fall in sleep, yani nililala, nilipatwa na usingizi nikalala, nikapoteza time ya basi, lakini nikaja na basi nyingine tofauti ya masaa mengine tofauti, ndio maana nikafika kuchelewa. Miaka 7 ujue huyu mtoto, lakini nini, ametishiwa ya kwamba kuna jambo labda ametishiwa asiongee kwa mtu yoyote yule. Mamake akaona hapa sio salama, Hapa sio salama. Alafu ukizingatia mamake ni kitu ambacho ama ni kitendo ambacho yeye ashaipitia tayari hapo kwa mdogo. Msouth Africa huyu mama amekuja ameelezea vizuri ya kwamba yeye mama yake mwenyewe ashaipitia kunajisiwa alipokuwa mdogo wa miaka 12 those days back. So alikuwa na wasiwasi ile tishi nikaja tayari fast akasema isije ikawa mwanangu amenajisiwa. So akamuuliza, kuna mtu amekushika? Mtoto akasema hakuna. Kuna kitu chochote unasikia huku chini? Mtoto akasema yes, I'm feel uncomfortable, yani siko sawa, naona kama huku chini kwangu kuna washa, kuna kitu kama hiyo. So ikabidi mama amwambie baba atoke kwenye ile room na akamchukua mtoto wake akampanua kumwangalia kule chini kuna nini. Sasa ile yampanua mwangalia hivi, mama alishika kichwa hivi na kuanza kutoa machozi immediately, kwa sababu mama mwenyewe anasema it was a, yani ni kitu ambacho hakutarajia, ule unafasi ama ule uwazi ambao alipatana nao kule chini wa mtoto wake. Na cha kushangaza zaidi ni kwamba hakukutana na dalili zozote za kwamba kuna damu pale chini, lakini alipata kiasi ya kwamba huyu mtoto amechafuliwa pale chini na amesafishwa, na ile kitu inakaa kama yani inapumua in a way that yule mtoto anahisi kambe kama there's something like it's hitting down there, yani kambe kama amesukumiwa vitu ambavyo sio size yake wala haviendani naye mwenyewe. Kiukweli huyu mama alishtuka na kumuuliza mtoto wake, niambie exactly what happened, ama niambie exactly who did this to you. Mtoto wa kike maskini hakuwa na jambo la kusema na hakuwa na lolote la kumjibu mama yake isipokuwa kumwambia I don't know mom, I don't know what happened. Ikabidi sasa wamchukue faster na yule babake wakamchukua wakampeleka police station. Police station wakamchukua wakampeleka hospitali ili kwenda kufanyia uchunguzi, na hospitali ikahakikisha na kusema kwamba huyu msichana amebakwa na zaidi ya mtu mmoja, ama iwe amebakwa na mtu ambaye ako na uume mkubwa na ni mtu ambaye alikuwa anambaka akiwa anatumia madawa. So automatically walishtuka na ikabidi sheria ya serikali ikachukua hatua yake, especially kwa hospitali. Wakasema sasa itabidi the following day ile shule yote, yule caretaker pamoja na yule dereva ambaye alimchukua kumpeleka shule pamoja na wale wanafunzi ambao ni wa kiume ambao ni makamu wakubwa kwenye ile shule, wote wakuwe tested na DNA in a way that ipatikane kama ni negative ama ni positive, ili ajulikane ni nani ambaye alimuingia huyu mtoto wa kike. Ikabidi yule caretaker the following day akachukuliwa DNA, wale watu wa pale shule wakachukuliwa DNA, wale wanaume, na yule dereva ambaye alimpeleka Cwecwe nyumbani akachukuliwa DNA yake pia. Lakini wote hawa DNA zilipatikana negative in a way that ilionyesha wazi kabisa sio wao waliomwingia huyu mtoto wa kike. Na kitu next iliyopita, ilibidi sasa the principal of the school ambaye alikuwa ni mzungu, ambaye alikuwa ni makamu amezeeka kistaile, akaambiwa naye pia achukue DNA. Lakini cha kushangaza ni ya kwamba huyu principal alikataa kuchukua DNA na kusema kwamba mimi sitachukua DNA. Kwa sababu gani? Mimi the principal na siwezi nikafanya kitu kama hicho. Lakini wazazi ndo pale wakacharuka na jamii ikacharuka na kila mtu, polisi, kila mtu akacharuka kumsisitiza na kumhimiza huyu the principal ambaye ni mzungu, kumwambia kwamba ni lazima uchukue DNA. Kwa nini unakataa kuchukua DNA wakati kila mtu amekubali kuchukua DNA kwenye hino shule? Akajulikana kwamba sio hao isipokuwa wewe peke yake ambaye sasa ndio umekuwa kama suspect wetu, in a way that tunapata hata serikali inamsafeguard huyu mzungu kutochukua DNA. Ndio pale ambapo mpaka sasa hivi tunavyoongea there's this hashtag like justice for ambayo ndio inaendelea ndani ya South Africa, Swazi kule tunakosema. In a way sahihi sasa tunavyoongea watu wameimiminika mabarabarani wakiingia kwenye maserikali, kwenye makoti na kulazimisha serikali lazima lazima yule principal of the school atuambie ni nani ambaye alimbaka huyu mtoto na ni kitu gani ambacho kiliendelea baada ya kwamba huyu caretaker alimuita na kumregesha darasani, what really happened. Na hiyo ndio kitu ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi tunavyoongea ndani ya South Africa, of which ni majonzi na kilio na ni huzuni kubwa sana na ni unyama ambao ni ukatili mkubwa sana. I saw on the comments na watu wengi sana walikuwa wakiongelea kwenye hiyo story. Some of the people walikuwa wakiongelea in a negative way while others wanaongelea in a positive way. Wale ambao wanaongelea in negative way, most of them walikuwa kuna ile ya kwamba mbona mtoto mnamvalisha hivi, mbona mtoto mnamvalisha anakuwa na maumbile ya matamanio kwa watu ambao wana ile hamu ya kuingia ingia vitoto ambao ni vichanga. Kiukweli kabisa tunaona ni kitoto ambacho kiko smart, na usmart wake si usmart wa kwamba uko attracted na kwamba umuingilie ama umfanye mpenzi wako, no. She's smart because anashughulikiwa vizuri na wazazi wake.
As much as you are talking sahi, wallahi ni uchungu ukivaa viatu vyake wewe kama mzazi sahihi, udhani kama mtoto wako ambaye umemlea vizuri kwa maadili mema, amefikisha mpaka miaka 7, umempeleka shule ambao unatarajia kule shule atapata security, unamtarajia kule shule ndo atafunzwa maadili ambayo ni mema, lakini angalia unampeleka shule, kumbe kule shule ndo anaenda anafanya nini? Anakorogwa. No, there's this guy ambaye alikuja akaniambia, KG, sahihi ukipata mtoto mdogo ambaye ako 15 years ambaye ni bikra, basi huwa ni nadra, si rahisi. Lakini it's like sasa nianza kupata picha kwamba hata ule ubikra ambao tunauongelelea sio kwamba ati atapata mwanaume ambaye atamtongoza na mvunja ubikra. Some of them wanavunjwa ubikra wao pasi wenyewe kujua, ama wanavunjwa ubikra wao kwa kulazimishwa. Na bado vile vile pia nitaambia wale wazazi ambao wako na watoto wao wa kike sana sana, try as much as possible yule mtoto wako wa kike asiwahi kukuogopa, mweke karibu ili asikuogope, because kuna vitu ambavyo watoto wa kike wakiwa wachanga wadogo, from unaona hiyo 15 years kuja chini, 15 years mpaka hapo 8 years, 7 years hapo, vitoto vinaanza kutoa hatari vititi. Be very careful with these ladies, especially nyinyi wazazi mkianza kuwa wakali na hao, kuwachunga, umetoka wapi? Mtoto atakuogopa, atakukuelezea kitu gani ambacho kimemtokea kule alikotoka. Na watoto wakati mwingine wanapitia vitu ambavyo wanaambiwa usiwahi sema, na ukisema nitakuua wewe, babako na mamako. Na kwa sababu ni mtoto mdogo maskini, anaamini ya kwamba mimi nikimwambia mamangu sahihi, automatically mamangu atakuja atauliwa, babangu atakuja atauliwa, na anakupenda hata kwambia. Another thing ni kwamba wewe umemtishia mtoto ama umemwonyesha mtoto ya kwamba wewe ni mkali sana, in a way that mtoto anaogopa kukuambia kile kitu ambacho kinamsibu ndani yake, kwa sababu yajua nikimwambia mamangu hapa atanipiga makofi, nikimwambia babangu hapa atanifukuza kutoka kwenye nyumba. Hasa mtoto anakuogopa, mtoto anakosa kukwambia yale ya ukweli. Vijana wetu, the boys, tunaongelea vijana wa kiume, vijana wa kiume as much as sasa tunavyoongea wanatumika vibaya. Vijana wa kiume pia wanaenda wananajisiwa, mtoto wa kiume ananajisiwa, na some of this ni watu ambao wanafanya hivi kwa sababu ya rituals, nitasema uchawi wao wa kuwapa pesa, labda wamepewa ya kwamba kuna ile ambao mtu anaambiwa kwamba tafuta mtoto wa kiume ambao ako na miaka fulani umwingilie nyuma, ukishamwingilia nyuma basi utapata hivi na hivi na hivi na hivi. Wanaochukua watoto, telling you, watoto wangapi ambao tumeambiwa Mombasa ambao wanabebwa na bodaboda, mwisho wa siku yule mtu wa bodaboda anamchukua mtoto wa kiume anambaka, anamnajisi, anapatikana mtoto wa kiume. But mtoto wa kiume akirudi nyumbani maskini haongei kwa mzazi wake wala hamwambii mzazi wake. Kwa sababu gani? Either amepewa pesa ama ametishiwa na kuambiwa kwamba ukisema kwa mtu yoyote hii basi ujue wewe pamoja na yule ambaye umesema tunawaua, ama anaambiwa mimi, anatishiwa mpaka maskini anakataa kuja kuongea ule ukweli. So nafikiri tukue karibu na watoto wetu na tukue na ile uso wa tabasamu mbele ya watoto wetu, in a way that watoto hawatawahi tuogopa. Watoto tuweke karibu ili watuambie kila kitu ambacho kinawasibu kwenye maisha yao. Kikweli mimi ni habari ya Cwecwe imenipata kwa huzuni sana, in a way that mimi naangalia, unajua ukivaa viatu kama mzazi ndio hii kitu itakufeel, lakini ukiangalia kama mtoto wa mwenzako ama mtoto wa mtu mwingine ama mtoto wa nchi nyingine, basi hautakuwa hata na ile fikra kwamba there's something bad ambayo imehappen kwa mtoto ambaye she's very young, ambaye ni kama ataishi maisha yake yote na mshtuko shtuko, akiona mwanaume tu hivi ama akiwa kwenye kijirumu ambacho kiko private hivi, atakuwa ni mtu wa kushtuka shtuka saa yote hivi. So it's not good thing what happened, and I think the government of South Africa has to provide a clear information on what happened to Cwecwe, na wazazi wake pia wapate justice, na msichana mwenyewe pia naye apate justice na atafutiwe sehemu salama ili asipatikane na majanga zaidi ya yale ambayo yalimpata. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video.